Maana Mungu akatutenga, akahakikisha anatuita sisi makuhani. Kwa nini? God never judge priests. Priests are never judged. Ni kama umwambie, ni kama umtafutie. Unasikia juzi Trump, mahakama imesema hivi, the president is on immunity kwa makosa yote atakayofanya akiwa amekalia kiti. And he has made us kings and priests.
Yes.
As long as we are kings, whatever we do on the throne, we are immune. Tutaelewa kesho. We are immune. No wonder mnaweza mkaona kuna watumishi wa Mungu wengine hamwaelewi tabia zao, maisha yao, lakini unashangaa wanaendelea kwenda. You know why? Immunity. You don't play with those people until you understand. Mpaka uelewe maana ya kuhani ni nani, mfalme ni nani. Anasema alipotoka. Ndio maana mtu ambaye hajaokoka anatia huruma, haelewi anachonyimwa.
Yes.
Mtu wa Mungu unajikatili fursa zako za kimbingu. Mbinguni kuna fursa. Anasema hakuna tena hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Maana yake nini? They have a priesthood garment. You cannot judge them. Anasema those who are in Christ, they are judged by no one, but they judge everyone. We can judge them, but they cannot judge us. They can't. We can declare kwamba hawa watu hawatoboi. Na wao watasema, na nyinyi hamtoboi. Naambia, wait, let's see. Siku moja kuna brother mmoja alikuwa alinijibu vibaya mtandaoni. Nikamwambia hivi, tujipe muda. Ikifika Juni ukawa salama, I'm not called. Kwa sababu ya wanaume. Sio vizuri kumtaja mwanaume mwenzako akiomba msamaha. Unapotezea. Mwanaume mwenzio akufuata kuomba msamaha, bro nimekosea. Una meza, sio unaona? Hainifuata. Hizo tabia za kike. Mwanaume mwenzio akikuomba msamaha unalipotezea, unaambia fresh bro, hamna noma, nimekuelewa. Square. Mjifunze kwenye maisha yenu, nyie mna Mungu. Jifunze kuwapeni watu biti na sio biti. Unachokisema wewe kinatokea. Mtu anakunyanyasa ofisini au amekunyang'anya haki yako, naambia hivi brother, hiyo hela kaa nayo, ila nakuhakikishia mwezi wa 8 tarehe 30 au mwezi wa 8 tarehe 29 ukifika salama, mimi sio mtu.
Yes.
Watu wanawanyanyasa kwa sababu wanajua matamko yenu mepesi. Wanajua walokole wanaweza mkawakanyakanya. Sio mimi pupa, sio mimi, sio mimi. Mimi nakunyoosha. Biblia inasema upanga wa Roho uko vinywani mwetu. Bro, in our mouth we produce swords. We can cut anyone, anytime, anything. Tunakunyanyasa, ameshika haki yako na kunyanyasa kizembezembe tu. Sasa inamwachia Mungu, unamwachia Mungu. Unamwachia nani? Nazama na wewe kwenye prayer. Nachukua karatasi lako, naandika jina lako. Nasema kama ninavyokuchana chana, na yasambaratisha maisha yako. Na yasambaratisha maisha yako.
Yes. Yes.
Hautabaki na chochote wewe mjinga. Au nasambaratisha maisha.
Yes.
Na nikimaliza kupiga na hiyo token na kufuata nakwambia hivi, maisha yako yakibaki hivi hivi yasiposambaratika, mimi kichaa niite mbwa. Alafu unaondoka. Atakutafuta tu huyo, atakutafuta. Siku moja Morogoro, cheche alikuwepo. Morogoro kuna jamaa mmoja alinipiga biti za kiganga. Anaweka mayai, sio anapeswa pasua mayai nje ya jengo la kanisa. Akasema huyu mjinga anasumbua namna hii. Kwa mfano nikamwambia bro, leo hii ukienda nyumbani kwako, brother, unajua mimi sio nabii. Mimi ni mchungaji. Lakini sikiza nilichomwambia. Ukienda nyumbani kwako chini ya uvungu, umelala siku zote, chini ya uvungu kuna joka. Usipolikuta, mimi mjinga. You see, psychologically speaking, when I tell you that, you are a doctor, you know what I'm saying. Psychologically, when I tell you that, you already start to imagine a big snake under your bed.
Na siku moja mama mmoja Morogoro pale Kasanga, mama mwingine. Hey, nasikia tulikuwa sisi tunafanya ibada, wenyewe wanapiga vingoma. Tiki tiki tiki, wanacheza wanaita kigodoro. Mnacheza vipi kigodoro? Nikamwambia hivi, sikilizeni. Leo saa 8 usiku msiposikia kitu kinalia nyumbani kwenu, mimi ni kichaa. Yaani mimi na nyinyi mmoja wenu lazima awe chizi usiku. Ninakuhakikishia dokta, saa 6, sio saa 8, saa 6 napigiwa simu. Pastor, tumalizane tu. Kwa nini? Kwa sababu saa 8 inakaribia. Maneno yetu yana nguvu.
Amen.
Hatujaamua kuyatumia.
Yes.
Hatujaamua kuyatumia.
Yes.
Hatujaamua kuyatumia.
Yes.
Acha uoga.
Amen.
Acha uoga.
Amen.
Akikuzingua mtu mwambie tulia hapo hapo. Unapanda usafiri saa hizi, ukifika Ilemela salama, si vitu vinaumbwa? Umeumba tayari tukio. Kama maneno yanaumba, maana tayari umemuumbia tukio. Alafu mjinga mmoja anakuuliza, mimi Shakle Frento Saragira. I know who I am and I know what I carry. I know who I am and I know what I carry.
Yes.
Do you know God who created heaven and earth? Anakaa ndani yangu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anakaa ndani yako. Anakaa, kaumba mbingu na nchi, anakaa ndani yako. Mbingu na nchi aliviumba kwa nini?
Neno.
Kwa neno lake.
Yes.
Haya, wewe unafikia amekuja huko kwako kula baga? Bwana Yesu amekaa ndani yangu ili aweze kula sangara. Yaani kuna msukuma mmoja kaamini hapo Mungu amekaa ndani yake ili ale sato. We. It's beyond that. Mungu amekaa ndani yako ili aweze kuumba na wewe. Geukia jirani yako ambia, umba matukio maishani mwako.
Umba matukio maishani mwako.
Umba matukio. Sema naiona biashara iliyo kubwa ikiinuka.
Umba matukio. Naiona biashara iliyo
Naona ndoa iliyo njema mbele yangu.
Naiona ndoa iliyo njema mbele yangu.
Naiona afya kwenye maisha yangu. Haya, umba ya kwako, umba ya kwako, umba.
Naiona afya kwenye maisha yangu.
Umba unayoyaona, umba unayoyaona.
Vitu za baridi karatuzuliba
Umba vya kwako, umba vya kwako. Usimwangalie mtu mwingine. Umba vya kwako. Naumba nafasi mpya ya kazi.
tari
Naumba biashara mpya kwenye maisha yangu.
zalatele
Naumba amani.
Tuzili barati kitala na mazini mota yente libarana matiki le bonde gizo yete jalati balazu kipatalana yande delebrane da kitalina mandi orida basote libe kato yeleba roti zobina hadi yako.